Kumbe wasanii wa Kenya bwana, inawagusa ile kinomanoma, na inawezekana pia vile vile kuna namna ambavyo wanatafuta way ama wanaulizana namna gani ya kufanya ili kuweza kukaa pale kwenye top ambapo wasanii from Tanzania 255 wamekaa, au sio? Hii inamaanisha kwenye zile trending ya Afrika Mashariki kwa ujumla, ni kwenye nchi ambazo tumekaribiana kwa namna moja ama nyingine. Hii ni Concept TV, karibu sana ndugu yangu, karibu mno mno mno. Msanii kutoka Kenya Bahati kupitia Instagram yake anatumia Bahati Kenya. Wewe unamfahamu hivyo, ni msanii ambaye ameshafanya kazi na wasanii tofauti wa Tanzania akiwepo Aslay, akiwepo Rayvanny, na inaonyesha kabisa kwa namna hiyo kwamba yuko inspired na muziki wa 255. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, Bahati usiku wa jana ameamua kushare hisia zake kwa za kuonesha kwamba anaumizwa na hiki ambacho kinaendelea cha kuona wasanii wa Tanzania wanatawala kwenye platform za music, kwenye platform tofauti tofauti wakikaa on trending kwenye muda ambao haufikiriki na wala haukadiriki. Bahati amewasilisha kwa kusema kwamba nimeona ni posti usiku, Eric Omondi asione hii sahihi, anashughulikia mtoto, anasema hivyo. Yes, akaendelea kwa kuandika kwamba ni waraka mzito sana ndugu yangu. Hebu sikiliza hii. Anasema kwamba but I thought I should share my thoughts and opinion and it's out of nothing but love. Wasanii wenzangu wa Kenya, we might try to ignore this but tumeacha jirani analala hadi na bibi zetu. From YouTube, Boomplay, iTunes to our radio and TV, number 1 to 10 trending in Tanzania. I almost thought I was in Dar es Salaam. It's not that I have anything against TZ or Nigeria. In fact, Chibu and King Kiba are my undeniable brothers, but we need to pick a lesson from this. This is the time for Kenyan musicians to stop thinking you can make it alone and simply come together. No solo Kenyan artist can take our sound globe on their own. That is a fact. We need to work together as a team or else we will keep curtain raising for our neighbors. Look at what they're doing. They're coming together and through their units they are taking over home and away. Together, get me wrong, sio kolabo naitisha nikitaka kolabo nitaimba na Diana. Anasema kwamba don't get me wrong, sio kolabo naitisha, sio kolabo naitisha nikitaka, hiyo kolabo nitaimba na Diana. Akaendelea kwa kuandika kwamba juu hata sahihi sina competition. On a serious note, we agree Kenya is the heart and the home of African entertainment. Kenya has the best musician. Kenya is the leader of our region from politics to marathon and economy. Fellow musicians, let's come together if we want to gain back our leadership and respect in African music. If we come together, our fans will come together and support us. Sina ubaya, sitafuti kiki wala chochote. Most of you know my heart. My desire is to see us get what we deserve, being at the top. Kwa sasa wacha ni hold Diana. Tulale, blessed night fam. Huyu ni Bahati kutoka Kenya. Ni ujumbe mzito kwelikweli ambao ameuandika. Usobana, sitaurudia tena. Kama utahitaji kuelewa zaidi basi zaidi hapa Sharpshooter nitakapoishia basi unaweza ukapita pia kule, lakini zaidi na zaidi point yake kubwa ni kwamba anaonyesha namna gani ambavyo anahitaji kuona muziki wa Kenya unarudi pale kwenye peak, kwa sababu anasema kwamba anachokiamini yeye Kenya wao ndo leader kwenye hii industry. Sasa huyo Eric Omondi ambaye alimtaja pale mwanzo kwamba ana post before ya Eric Omondi akiwa hajaamka, akaja akacomment hapo chini ambapo alicomment kwa kuandika kwamba amkeni, wameanza kuamka, bro sijalala but I'm happy umeona. I hope wasanii wamekusikia. Let's take back our rightful position as leaders of the region. Baraka. Akaandika hivyo Eric Omondi. So wasanii wa Kenya design kama wameanza kuamka sasa, wameamka. Kuna ule usemi ambao unasema aliyelala usimwamshe, ukimwamsha utalala wewe. Kuna kipindi fulani tulikuwa kama tutakuwa na kumbukumbu nzuri, Kenya walikuwa hapo kwenye rank nzuri mno ya music, na hata sisi pia Tanzania tulikuwa tukifanya collab sana na wasanii wa Kenya mno. Hata production pia vile vile tulikuwa tukizifuata sana kule. Mfano production ambayo ilikuwa ni kubwa sana kipindi hicho, of course Uganda pia, yes, Kenya na Uganda. Mfano kama DJ pia ilikuwa kule, umeona bana. Lakini pia vile vile baadhi ya wasanii wa Kenya tulifanya nao sana collab. Mtu kama Kidumu alikuwa kwenye peak kinoma noma, watu kama kina Avril, utakuwa unawakumbuka kina Amani, kina Nameless, wasanii wengi sana walikuwa kwenye peak kwa Kenya, na walikuwa akija hapa Tanzania tulikuwa tuko excited tunasema wow, lakini sasa hivi design kama picha limegeuka. Tanzania sasa ndio imekuwa ndo leader wa muziki wa Afrika Mashariki, lakini naweza nikasema hata pengine sasa tunakaribia kwenye zile level za kuikaribia Nigeria kwenye competition na vitu kama hivyo. Naona vitu vichache sana ambavyo sasa hivi wametuacha Nigeria. So Kenya wanatakiwa ku pull up, na wanachokifanya ni kama wanaamshana, so wasije wakaunda tume na sisi huku inabidi tujiandae to pull up our socks kweli kweli. Mimi naamini wasanii wengi watakuwa wameiona hii kutoka kwa Bahati wa Kenya, ikiwepo wasanii wa Kenya na wasanii wa Tanzania. So ninachokitarajia ni competition. Hii ni Concept TV, endelea kuwa nasi.